Leo ni siku nyingine, lakini nitatoa historia fupi sana, lakini lengo ni kumwenzi na kukumbuka kiongozi aliyotawala taifa hili kipindi cha awamu moja na robo, kitu kama hicho, au na mwaka mmoja kwa lugha nyingine. Kamaliza miaka yake mitano, akabahatika tena, hakubahatika kuendelea, Mungu akawa amemchukua. Na sisi wote ni wa Mungu na kwake tutarejea. Hizi ni kwa mujibu wa imani yetu, lakini ukisoma historia, mwanadamu atazaliwa na mwanadamu atafariki. Kwa hiyo mwanzo wa safari ni pale anapozaliwa, mwisho wa safari ni pale anapofariki. Kunaungana na wote wanaomkumbuka Joseph John Magufuli, ila mimi ninamkumbuka kivingine zaidi. Kila mtu ana jicho lake. Alisema mwanamuziki wa taifa la Kenya, jicho halilaumiwi kutazama. Mzee huyu Juma Bhalo aliwahi kusema kauli hiyo. Kwa hiyo kila mtu ana mtazamo wake kutokana na kile anachokifanya au kile anachokiona. Tr Msigwa mtazamo wake kwa Rais Joseph John Magufuli ni mtazamo mwema sana sana. Nilivyokumbuka tarehe aliyokufa ambayo tulitangaziwa, nikakumbuka kisa kilichonitokea. Kijana mmoja alikuja kufanya mahojiano na mimi, ni mwandishi wa gazeti fulani la mwanasiasa fulani aliyokuwa ameshutumiwa kuwa na kesi ya ugaidi. Gazeti lile liliwahi kutoa taarifa, nami nikalinunua, nasoma, nikaona dawa kiboko ya VVU yapatikana. Nikapigiwa simu na watu wenye mamlaka ya ukimwi. Nikacheka sana, lakini nikawapa muda wa kukutana na mimi. Mimi na watu takriban watatu, mmoja kati yetu alikuwa ni mwandishi wa habari. Tulikwenda moja kwa moja kwenye chombo kile kiko Ocean Road pembeni hapa. Waliamrishwa wafanye vile kutoka kwa amri ya katibu mkuu baada ya ile gazeti kusema dawa kiboko ya HIV yapatikana. Nikaenda pale, nilijua naitiwa nini. Na hapa ndipo napomkumbuka Joseph John Magufuli. Nilienda na ushahidi ambao unaonesha namna gani virus wanaondoka kwenye damu. Tulipima kabla na baada. Nikaenda pale nikawasikiliza kwa utulivu, wapasipo kujua niliwarekodi. Walivyomaliza presha zao na mihemko yao na namna gani walivyoambiwa wanachotakiwa kufanya, nikawaambia maneno mawili ninayoweza kuyasema hadharani. Jambo la kwanza nililowaambia, ninachokiona hamfanyi kazi kama taasisi kwa mtandao. Ile neno la kwanza niliwaambia, na inasikitisha sana, mnajiita wasomi, mnafanya kazi pasipokuwa na mtandao. Jambo la pili nililowaambia, rais ambaye aliondoka, aliomaliza muda wake, tulimthibitishia aina mbili kwa raundi mbili kwa ushahidi kupitia wizara yenu ya afya, waziri mkuu, hatimaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo nashangaa mnaniita kuniuliza kitu ambacho tulikiwakilisha kabla. Nilifikiri mnaniita kuniuliza kwenye tafiti yako wapi tuna mashaka napo au tunataka maelezo ya kina, kwa sababu huwezi kuwa na mashaka na kitu ambacho hukijui na hukujua tumefanyaje. Nikatoa ushahidi nikawapa. Wakatizamana wakasema, sasa bwana, nenda kasajili dawa. Kipindi hicho sheria ya kusajili dawa ilikuwa haipo, na dawa yangu kusajiliwa ilikuwa mbinde sana. Nikakumbuka, ndo namkumbuka Magufuli. Ushahidi ule ukapelekwa kwa Rais Joseph John Pombe Magufuli. Haikupita wiki dawa yangu ikasajiliwa. Namkumbuka kwa kuwa chachu ya harakati ya Tr Msigwa, yaani yeye ni chachu ya harakati za Tr Msigwa kuendelea. Kwa hiyo namkumbuka kwa jambo hilo la kwanza, na nitaendelea kumkumbuka kwa sababu naamini ni kiongozi aliyohamasisha watu kujivunia asili yao. Mimi kama mtu unaotumia miti, tafiti zangu kupitia miti, nina kila sababu ya kumkumbuka Joseph John Magufuli kwa sababu ndio kiongozi pekee barani Afrika aliyoweza kusimama kuwahamasisha raia wake watumie mali asili zao. Tafsiri yake nini? Na hata wakati anazindua hospitali pale Kibamba kule, alisema hata maji ya sindano yanaagizwa Uganda. Hapa tuna maprofesa, tuna wataalamu wengi katika taifa hili. Maana yake nini? Taaluma zao, uwezo wao ni hafifu. Rais Magufuli alisema, na nukuu hata kauli zake leo kwenye mitandao ya kijamii, aliwahamasisha wa Afrika kujiamini. Ndio maana katika kauli zake nyingine alisema amezungumza na Baraza la Tiba Asili kuwawekea uwezo, kuwawezesha ili waendelee kutanua wigo wa kufanya tafiti pana zaidi. Sijui kama aliwawezesha, sijui kama baraza hilo la tiba asili linaanza tafiti pana, au sijui kama waliosajili dawa wamepewa pesa maalum za kuwafanya waweze kufanya tafiti pana zaidi na kuboresha dawa zao ili ziwe msaada mkubwa kwa taifa letu. Sijui. Anayejua anaweza akanielimisha juu ya hili. Na klipu hii nitaipeleka kwenye grupu lile. Najua kuna profesa fulani na kundi lake. Tuna maprofesa wenye kujua nadharia, wasioijua tiba asili, na wapambe wao wachache wanaowapigia debe ambao wanadhani wao wanaijua tiba asili, kumbe maskini ya Mungu ni kichekesho zaidi. Kuna mkumbuka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliondoka dunia kwa mapenzi ya Mungu. Sisi wote ni wanadamu na sisi wote hatima yetu ni kuondoka katika dunia hii, kuwa ni kiongozi aliyohamasisha viwanda. Hatuwezi kutoka hapa kama hatuna viwanda, na viwanda ndio njia pekee ya kujikwamua kutoka hatua fulani kwenda hatua nyingine. Ndipo nilipoanzisha jengo dogo na kuendelea kupambana kutimiza ndoto ya kuwa na jengo kubwa litakaoweza kuwasaidia watu ambao hawana uwezo wa jengo dogo wala kubwa kuzalisha dawa zao katika kiwango kinachokubalika ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ni Rais Magufuli ndio aliwaambia Watanzania waache mawazo ya kiwanda mpaka kiwe kikubwa. Hapana. Alibezwa na baadhi ya watu kutokana na mitazamo ya kisiasa. Ndio maana nikamnukuu Juma Bhalo aliposema, jicho halilaumiwi kutazama. Kila mtu alimtazama Magufuli kwa mtazamo wake. Mimi nazungumza kama Tr Msigwa, nilimtazama Magufuli kama mtu alionihamasisha kufikia katika malengo na kutokata tamaa na kuona wenzetu wengi, hata maprofesa hao wanasema wamesoma, sasa hivi dawa zote wanazovumbua ni dawa za asili. Kule waliposomea hawana kitu hata kimoja walichoweza kuivumbua, tokea asome hadi apewe kazi. Anapata mshahara, anapata marupurupu, kila kitu anapata, lakini hana hata kimoja alichoweza kuvumbua. Kwa asilimia nafikiri 95 wasomi wa taifa hili hawana jambo la maana wanaweza kulionesha. Kwa mfano Mndamba. Mndamba ana PhD au ana master. Mndamba wa kwao Ifakara kule anaweza kusema na kwenda hospitali fulani iko katika kata fulani, Kuna kipimo kilichoandaliwa na mndamba fulani ambao ni wa kabila letu au wa kitongoji chetu, ametengeneza kipimo au kifaa tiba kinachoweza kuleta mapinduzi ya kifikra, mapinduzi ya afya, au anakwenda kupima kwenye kipimo kilichotengenezwa na Mtanzania mwenzake kutoka katika kila kona ya Tanzania. Tanzania hatuna wasomi wa namna hiyo, na huu ndio ukweli. Sio ukweli wote unasemwa, nalijua hilo, na watu wanachukia kwa kuambia ukweli, lakini namkumbuka Magufuli kama mtu ambaye alikuwa akieleza wazi mapungufu ya watu ambao tuliwaamini kuwa wamesoma na wanaweza kutumia elimu zao kuleta mapinduzi ya kifikra na ya kiuchumi, kumbe wametuangusha sana. Nenda kwenye mitandao ya kijamii utaona namna gani Rais Joseph Magufuli anavyoeleza changamoto zilizopitia ndani ya taifa hili, na wasomi wapo. Mimi siwadharau, nilishasema msimamo wangu. Mimi ni mtu ambaye huwa sina tabia ya kubadilika badilika. Leo niseme hili, kesho niseme lile. Sina tabia hiyo. Ninaamini wasomi wa Tanzania, 90% ya wasomi wa Tanzania nitawaheshimu kwa umri wao, lakini sio yale makofia wanayoyavaa au shahada zao, kwa sababu ni bora ya mjinga ambaye hajui akielimishwa anaweza akawa na mtazamo chanya au akaleta mapinduzi makubwa kuliko kuwa na profesa kazi yake fitina na majungu, hana uwezo wa kuleta mapinduzi kutokana na elimu yake, tofauti ya kuendelea kuonesha nadharia kuliko uhalisia wa kile ambacho anachotakiwa kukifanya. Kwa hiyo namkumbuka Joseph Magufuli kama kiongozi alionihamasisha kutokana na kauli zake na vitendo vyake vya kujenga ujamaa na utu, kama aliposema pasipo hofu yoyote ile kusema msikubali kila kinacholetwa na watu kutoka nje ya taifa lenu. Limethibitishwa na kiongozi wa Irani. Kiongozi wa kidini wa Irani alikataa chanjo kutoka Marekani na zilizopelekwa zikarudishwa. Maana yake nini? Alikuwa anawajenga vijana wake kisaikolojia na kiuhalisia waweze kutafuta ufumbuzi wa tatizo linalowakabili. Leo taifa la Irani limezindua chanjo yake na kumchanja rais wao. Ukisema taifa lile lina wasomi tunaweza tukakuelewa, lakini bara la Afrika, wasomi wa Afrika kazi yao ni kushauri na propaganda na maneno mengi, Kiingereza kingi. Ule jambo la maana la kusema leo tumeona profesa wetu ambaye yuko Tanzania au yuko katika wizara fulani ameweza kuvumbua kitu fulani kinacholeta tija kwenye taifa letu ni kichekesho. Na kama atavumbua atachukua tangawizi na kadhalika, vitu vya asili, sie kule aliposomea na kupatia uprofesa, aidha wa kutunukiwa au ule ambao alihangaika nao. Kwa hiyo sina maana ya kuwabeza wasomi wa Tanzania au wasomi wa Kenya au wasomi wa Rwanda au wasomi wa Uganda au wasomi wa Afrika, isipokuwa nina kila sababu ya kumpongeza Rais Joseph John Magufuli kwa kuwa aliwahamasisha Watanzania kutumia mali asili yao ili kuweza kupambana na janga kubwa. Nchi nyingi za Afrika watu wao waliwekwa ndani. Mimi napenda kupita kutoka Magomeni kwenda Mbezi, nilikuwa naona wakina dada wakiuza miogo. Dada yule anauza miogo na karanga na nazi barabarani. Nikawa najiuliza, dada huyu kama anafungiwa ndani, huenda biashara yake hii ya kuuza miogo, nazi, ndiyo apate chochote ili akale yeye na mtoto wake, au apate chochote ili aweze kulipa kodi, ili aweze kufanya mambo ambayo yanaweza akamkidhi haja yake. Dada huyu angefungiwa ndani, angekuwa ni mgeni wa nani? Nani angelisha familia yake? Nani angehudumia mahitaji yake? Lakini Joseph John Magufuli hakuwaweka raia wake ndani kwa kuamini inawezekana, hata kama wanasiasa wachache ambao ni vibaraka wa mataifa mengine walitumia nafasi hiyo kuonesha hofu Lakini Rais Joseph Magufuli alionyesha ukakamavu na kuwaondoa hofu wa Tanzania, na hatimaye taifa hili ni taifa halikuingia ndani likawa nje mpaka leo. Watu wanajazana kwenye madaladala, watu wanajazana masokoni, maisha yanaendelea kwa sababu ya kuwa na rais shupavu ambaye amewaondoa hofu raia wake na mambo mengine yakaendelea pasipo mashaka yote ile. Leo mimi nikivaa barakoa ni kwa sababu ya kuingia kutengeneza dawa tu ili kunusuru vumbi isiingie kwenye mafua kwa kiasi kikubwa, lakini si kwa sababu ya kuogopa ugonjwa fulani, kwa sababu tulikuwa na kiongozi ambaye alitaka kutufanya tuwe imara kwenye kila sekta. Ndio maana hakuwa mtu mwenye kwenda kwenda ovyo katika mataifa mengine, ambao ndio nukta yangu ya mwisho ya kumkumbuka Rais Joseph John Magufuli. Alikaa ndani kwa niaba ya kubana matumizi na kuendelea kufanya kazi. Leo angalau kuna dalili nyingi unaona za mabadiliko ya taifa letu kutokana na jitihada na kazi kubwa iliyofanywa na Rais Joseph John Pombe Magufuli. Huu ni mtazamo wa Tr Msigwa kuhusu rais aliondoka duniani kwa kumaliza wakati wake umefika na akaondoka. Ametuachia mambo mengi ya kujifunza, hasa watu wa tiba asili. Kama kuna mtu wa tiba asili mwenye akili timamu tamamu, lazima atamkumbuka Joseph John Pombe Magufuli kutokana na jicho lake kwenye tiba asili lilikuwa ni jicho jema na bora zaidi kuliko majicho sehemu zingine, kwa sababu alikuwa anaamini tukitumia asili yetu tunaweza kusimama imara. Ndio maana taifa hili lilisimama imara na alikutetereka kwa sababu hiyo. Kwa hiyo namkumbuka Rais Joseph John Pombe Magufuli kwa umahiri wake na umakini wake na kuwaondoa Watanzania hofu. Lakini mimi Tr Msigwa, changamoto nilizokutana nazo zilipata wakati mzuri wa kupatiwa majawabu baada ya kupeleka ushuhuda kwa Rais Joseph John Magufuli, na utafiti huu wa mwisho ambao nimemaliza, ambao nitamkabidhi rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumdhihirishia kuwa ndani ya Tanzania miti iko ndani ya Tanzania ina uwezo mkubwa sana wa kutatua matatizo mengi, na kumwelekeza rais propaganda za watu wanaojiita wasomi kwenye grupu letu lile la tiba asili, na nitaituma hii clip ili niwaone jinsi watavyokuwa wanachangia. Kuna kuangalia kiwango cha figo, yani figo liko katika hali gani kabla ya kula dawa, baada ya kula dawa, kuangalia CD4, kuangalia mambo chungu nzima katika mwili wa mwanadamu kabla na baada. Hii sio tafiti ya kisayansi, hii ni kuthibitisha kabla mgonjwa hajala dawa kitu cha, yani alikuwa anasumbuliwa na nini, na baada ya kula dawa amepata mafanikio gani. Mtu atakwambia dawa imeshapatikana, anakwambia lazima ipate tafiti ya kisayansi. Lazima utofautishe dawa ya tiba asili tafiti yake au mwenendo wake, dawa ya kimagharibi tafiti yake, mwenendo wake. Usichanganyi samaki na maharage, havitokuwa sawa, lazima vitakupa tabu. Ni lazima ujue wenzetu wa kimagharibi wanatumia njia gani kuvumbua dawa, wanatumia njia gani kuchukua hatua zao mpaka kufikia katika lengo. Hii ni barabara nyingine. Na kuna dawa ambayo iko ndani ya asili, kwa maana haina chemical na haina utaratibu ule wa kimagharibi, njia yake ni ipi? Lazima uwe na tofauti. Sasa unakuwa na wasomi, kila kitu anataka kiende katika utaratibu mwingine, hajui tiba asili njia yake ni ipi, hajui tiba ya sayansi njia yake ni ipi. Ili dawa yako ikubalike, lazima itoke kwenye uasili ili uende kwenye utaratibu mwingine wa kisayansi. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo kwa sababu anayepewa mamlaka hajui, na yeye anakubali kwa sababu tu kateuliwa, wakati hajui. Anaizungumza tiba asili kinadharia, si uhalisia. Ndio tatizo kubwa ambalo lipo katika taifa hili. Lakini naamini kwa Rais Samia Suluhu Hassan ni msikivu, ni mtu anayesikiliza sana na kuzitafutia changamoto, kuzitafutia jawabu changamoto anazozisikia. Naamini kwa siku ile ambayo nitakuwa nawakilisha watu 30 ambao tumepoteza ule mstari wa positive, Yale nitakayoyasema yanaweza kumpa mwanga mpana zaidi ili jicho lake litue kwa kina kwenye Baraza la Tiba Asili na Wizara ya Afya ili kuleta mapinduzi makubwa kwa ajili ya afya ya Watanzania. Hili ni jambo zuri, naamini nitalifanya kwa kuita waandishi wa habari na kualika wataalamu wengine ili wapate fursa ya kuuliza, kuliko mtu anakaa ungepima kwenye kipimo fulani kichi ndio kinatoa negative, mpaka unashindwa, unapata wakati mgumu. Hivi huyu mtu anapata wakati wa kutafakari au ni pressure ya kuzungumza kitu ili profesa fulani aone fulani kazungumza, au anaropoka? Unashindwa kuelewa. Ndio maana na wasiwasi sana na watu wanajitambulisha kwanza majina ya shahada zao badala majina yao wenyewe. Kwa ni jambo zuri sana kuungana na Watanzania wenzangu walioguswa kutokana na kifo cha rais wetu Joseph John Magufuli. Nami nimeguswa kwa historia hiyo fupi ambayo nimeweza kuihadisia katika kipindi changu hichi cha dakika chache, kuweza kueleza yale ambayo mimi ninayaona kwa faida ya Watanzania na faida ya Afrika kwa jumla, kwa sababu Tr Msigwa ana marafiki wengi nje ya bara la Afrika, nje ya bara la Afrika na ndani ya Afrika kuliko Tanzania. Ninafanya kazi kubwa sana nje ya Tanzania kuliko Tanzania kutokana na ufanisi na umahiri ule ambao tumeupata kupitia dawa yetu ya 4A9. Na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine kwa kuyasema haya machache. Nimalize kwa kusema dawa asili ndio njia pekee nzuri na ya kuweza kutoa mafanikio makubwa kutokana na umakini wetu. Kitu cha msingi, tujaribu kuendelea kupanua wigo wa fikra na kufanya tafiti pana zaidi kwenye miti yetu, tunaweza tukapata suluhu nzuri kuliko kuiga na kujiona msomi kutumia vitu ambavyo si asili yako na havina tija kwako. Wazungu wamefanikiwa kuwateka wa Afrika akili zao na kutupa mila zao na utamaduni wao na asili yao, wamebaki kukumbatia na kushabikia tafiti zinazofanywa nje ya bara la Afrika. Niwapongeze sana Wairani kwa kuvumbua chanjo yao na kumchanja kiongozi wao chanjo iliyotengenezwa na Wairani wenyewe, kuliko kuendelea kusifu na kuabudu vitu vinaotoka nje ya bara la Afrika. Mungu ibariki Afrika. Tr Msigwa.